Vita dhidi ya ukeketaji katika kaunti ya West Pokot vimepigwa jeki kufuatia ujenzi wa kituo cha kuokoa wasichana ambao wamenusuriwa. Ukeketaji umesalia kuwa tishio kwa mtoto wa kike katika baadhi ya jamii za humu nchini, hasa wafugaji. Akizungumza baada ya kuzindua bweni la vitanda 42 katika eneo la Alale, kaunti hiyo, meneja wa World Vision Tom Masinde alielezea kwamba kituo hicho kitawaokoa wasichana walio kwenye hatari ya kukatiza masomo kwa kuandamwa na changamoto kama vile ukeketaji na ndoa za mapema na za lazima.
Tumeshukuru sana na tumefurahia kwa sababu tumeona nyumba mzuri sana. Kwa kweli ni safe house kwa sababu inatuokoa kutoka vitu mbalimbali, kwa sababu kila kitu iko ndani, vyoo, bafuni na maji ni mingi pia.
This school also acts as a rescue center for girls who are forced for early marriages and forced to undergo FGM. So it's a rescue center for those girls. So the school has challenges in sustaining those girls here in Alale Primary. There is challenge of food because these girls come as far as, because we live in cross-border, we receive girls from Uganda, from the neighboring counties like Turkana also. So the big challenge in this school is many food, shortage of food, because they come in all the time.
Elimu ya dijitali imetajwa kuwa nguzo muhimu katika ufanisi wa